I just wanted to respond to this. Kuna hiyo video ya Lewisoh akiwa kwa Obinna, hiyo interview. Kuna place yenye Lewisoh anasema marafiki wake wa karibu walimruka. Like hata wenye alikuwa anasema awapatie content like wampostie walikataa. So I just want to say this, Lewisoh, sisi kama Sports Radar tulisimama na wewe. I posted your content and kuna hata ile place yenye Lewisoh yenyewe ilikuwa down, but I remember tukiwa Dandora, man, I was just pushing you, nakwambia Lewisoh, tutumie Sports Radar and views zenye ulikuwa unapata yenyewe ulikuwa unaona, and I'm the one of the few people wenye waliweka content yako. So si ati nachukua credit, but at least mimi I stood with you.
Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pencil na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa, ni minister. Bwana wakale mnatuangusha. All minister anavaa tight. Si ndio ule?
Before the tight and pencil story and after, how has your life changed? Has your life changed for the better, for worse? What has happened in your life?
Obinna, nimeteseka.
After ama before?
Hata before ni meet Mhesi nimepitia mengi.
Okay.
Obinna. Mimi ni ule mtu sijalipa rent miezi 6 na uwezi jua. Lazima ni make sure watu watatu wamecheka huku nje, lakini kiundani nanipata. Sasa ikifika jioni nalala kwa jirani. Nikiamuka msiniulize manguo natoa wapi. Ni kijana wa Kabete, tunaweza share nini manguo.
Okay.
Sasa hizo imefungwa miezi 3, lakini kampuni nilikuwa nafanyia ndio I think ilileta hizi shida zote, ina delay kunilipa, inaenda hata miezi 6 ijanilipa. Lakini mimi naambia landlord, juu kampuni haijaweka pesa, funga tu mlango ni yako. Mimi siwezi, najua penye tunatoka tusiwi kujitetea sana. So nimekuwa nikistruggle tu napiga vitu zangu, lakini ile face nilipewa na Mungu ni ya furaha. Huwezi jua huyu jamaa anapitia 1 2.
Yeah.
Lakini kupitia Mhesh kidogo at least, si unaelewa, jina inakuja. At least kuna heshima, unaweza kaa na wakina Obinna kwa meza, akupe mawaidha. Unaona things changing pole pole. Si umesema nisikuwe na haraka. Lakini nimekapitia, nimekauma sana. Sasa hizi hiyo kampuni naidai like 1 year. Sinaweza kupigia simu kwa HR direct saa hii usikii.
Kampuni gani hiyo?
Siwezi taja jina.
Kwa nini usitaja wanawadai?
Kuna venye nimepanga kwenda kuwabeba tu wote. Kuwabeba wote.
No. There are channels to solve problems. The first one that could have been easier, tungewataja hapa na tuwapigie simu.
Nipigie simu na nikupe namba.
Leta.
Nipe hiyo iPhone.
So mwafanyia kazi for 1 year.
Si 1 year, nadai 1 year. 1 year unajua ni pesa ngapi mzai? Lakini mbona umefungua watu watajuaje nini? Najua ameleta kama amefungua.
Funga tu alafu fungue ndio waone.
Yeah. Umeona picha?
Baba.
Sium.
Baba biro. Obiro.
Sawa.
Baba biro. Ya uneo.
Nikupe namba.
Raila biro. Leta namba. Hiyo namba ya nani?
Sina kupea tu namba huyo Mwarabu tumvuruge.
Who pays you?
The owner plus
Weka namba hapo.
Acha nikulime kwanza the owner company.
Siweke, andika hapo. Hiyo kampuni iko Kenya?
Siko hapa. Watajua wajui. Hii ni Samsung 17 50 54. Siwezi soma.
Ni goon, sijui kama atashika.
The person you have called is not reachable.
Nikwambie. Acha nikupee ya huyu nyang'au.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Accountant.
If you wish to leave a voice message, please do so after the tone.
Is not in service. Nasikitika.
Their numbers are not in service.
Ni 07 24 58 69.
Oh, nani?
Huyu ni accountant.
Jina yako ya ID ni nani?
Zedek. Watu watasikia.
Zede?
Zedekia. Anajua tu Lewis. Haizi shika.
Unaitwa Zedekia.
Mimi nitakula ngumi hapo. Haizi shika, ni goon. Fanya hivi. Wacha mimi nimpigie.
Ukimpigia atashika.
Mimi atashika.
Mpigie. Amekublock.
Ah, ulikuwa on.
Leta.
Sorry.
Unaitwa Ibra.
Ama ananiona live.
Do you know the people who keep a very close eye on you are normally your enemies or people who don't like you or people who owe you? So labda pia anaona live.
Ananiona live, si ndio? Ananiona live.
Hajashika.
Sawa.
Did you sign a contract with them?
Eh.
What does the contract say?
Contract ilikuwa tu ya 2 years. Ukifanya na wao.
So during these 2 years when your contract was valid, you worked and they didn't pay you. They're supposed to pay you per month. How much per month?
35.
35,000. And they have not paid you for a whole year. So huku unalipwa month 1, unafanya tu month 2.
Unajua kitu inaniuma kwa hizo vitu zote ni kuna mi nilikuwa department ya service, like sasa hapa hizo ma CCTV whatever, nikuje niambiwe na management ile ifanye. Sasa ile kitu inauma, naandika job card, narudisha kwa ofisi tena, naleta invoice inatengenezwa, the same person nachukua check nawapelekea, wanasema pesa hakuna, na nicheck ya 240.
Nimeona hapo umesave IBM, wanaitwa IBM.
IBM SL.
IBM?
Cell.
Cell. IBM Cell. They do installation business. Haya. IBM, siku yenu imefika mazee. Imefika Obinna Show live. So hapa unajua mkifika mambo inachemuka. So get in touch with Lewiso and make sure that he's sorted so that the new year tusiingie na hii kesi. Juu sasa hii tutakimbizana mpaka mwisho. So we'll do something. But they know. They'll see the interview and they'll see, because it's not right for someone to work and you don't pay them their dues for a whole year. It's okay.
You know, I've said this thing before. Normally when people see us happy people, they never think we are struggling with certain things. You see someone making you laugh, someone is always jovial, you think they're just okay. Like when you meet Lewisoh, he's always laughing, smiling, jumping up and down. And he has something that's cooling his head. And like men, never talks about it. So the first problem, he's a man. Second problem, he's a cartoon. So when you're a man and you're a cartoon, zote, so you have a mask. But you don't know what is going through. Clearly, the gentleman has been struggling, trying to follow up on his payment, and it's something that he has done. So, starting from Atwoli. See, Atwoli is our leader. Sindio? Sindio? Yes. So from COTU, labor, why need labor office? Labor office. The Ministry of Labor. No, but what kuna... No, there's COTU, then there's a labor office. There's somewhere where someone goes with such claims. Because, tuangalie.
Kuna haja tufuate hizi, hatuwezi kidnap huyo mwenye kampuni.
That's about half a million. Yeah, that's about half a million shillings that they owe. So you know, umesema anaitwa IBM who?
IBMSL.
IBMSL. IBMSL.
Intelligent Building Management Solution.
Okay. IBMSL, reach out. So we find a solution, because things normally happen like this on the digital space, and this one can either make or break your company. You know, just sometimes watu wanaangalia tu hivi. Yeah, maybe even that small money that now you're making might, yes. Or I'm sure you might send some threats his way or send some threats my way.
Threats hawaizi.
No, wanaweza tuma. Wanadamu ni wale wale. But think about it. If you want your company to continue doing what it does peacefully without hizi mashida ndogo ndogo, reach out to Lewisoh. If they reach out, let me know. Niambieni aje wame reach out, wamesema tuende to solve. Let's find a way to pay that. Hata kama hiyo pesa iko yote, tunaweza anza kulipa pole pole. Let's make an agreement because it's something that he worked for. You have a copy of your contract?
Haiko kwa nyumba.
Sawa. Utanitumia alafu tuone kutaendaje. Because sasa hiyo mtu hawezi fanya kazi na hajalipwa. So we mefanya mpaka fan wa Gor Mahia analia. Unajua fan wa Gor ako tu allowed kulia kama Gor imepigwa.
Ama baba amenini.
Ama baba ame, only two options. Ama yeye mwenyewe amepigwa. Na hata ukipigwa na Gor haijapigwa pia hufai kulia.
Hata juzi tulipigwa Dandora, sikulia.
Lewisoh, kuwa serious. Tunapigania haki yako. What's wrong with you?
Si tulipigwa Dandora, ama hujasikia hiyo game haikuisha?
Niliona. Niliona hiyo mambo ilichemuka online na pia bado hukulia.
Sikulia.
Yeah. Yeah, so IBMSL. Let's see what we can do so that we sort this one. The gentleman is going through a lot. He's trying to do content creation as an alternative, but what he has been doing for you guys and submitting the job cards is yet to be compensated. Let's try and work on it so we find an amicable solution for this standoff. Haitakuwa fiti. Ama hujui ndio rafiki ya Murkomen saa hizi. Unajua ni simu moja tu na hiyo permit na
Ngoja tu.
Inaweza chemuka. Haya. So now that umeshafanya hizi content, now people have known, people have even known what you're doing. What next for Zedekiah?
Ukitumia hiyo jina tena, Obinna. Ukitumia hiyo jina tena.
At least umesmile. Nilikuwa nataka hiyo smile irudi.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila.